Unasikiliza Kasri la Kikeke na sasa hivi ni saa 12 na dakika 30. Tunazungumza hapa na Patenus Niegira ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uongozi kuhusiana na fukuto, naweza kusema la kisiasa linaloendelea kule nchini Kenya.
Yanayojiri
Ulikuwa unatuambia katiba ya Kenya imeeleza wazi kwamba rais anatakiwa kupeleka jina ndani ya siku 7 na ameshafanya hivyo. Kwa hiyo sasa kinachofuata ni nini?
Kinachofuata kishapelekwa ndani ya bunge, bunge linapewa siku 60 kuweza kumuidhinisha au kumpitisha, na baada ya hapo watakuwa wamemaliza kazi hiyo, inabaki swala la uapisho. Lakini tumeona kuna mambo mapya yamejitokeza. Koti Mahakama Kuu imeweka zuio mpaka tarehe 24 ikisema kwamba ndugu Rigathi Gachagua amepeleka la
ya mwezi.
Pingamizi.
pingamizi la kwamba wasiendelee na zoezi hilo, na mahakama imeona kwamba kuna haja ya kupitia jambo hilo, na hivyo imesema mpaka tarehe 24 ndo wataanza kusikiliza shauri hilo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa tamko la mahakama, shughuli zozote zinazoendelea na aidha kumpitisha, kumwapisha zimesimama mpaka jambo hilo lifanyike.
Kwa hiyo kwa maana hiyo bado ni makamu wa rais Rigathi.
Hapana, sio makamu wa rais.
Sio I mean naibu, sio naibu tena.
Sio naibu, kwa maana ya kwamba seneti ilishapitisha kwamba huyu sio makamu, lakini kumewekwa zuio linalosema kwamba hilo zoezi ambalo linatambulisha kwamba sio tena makamu wa rais, lakini pili, hatua iliyofuata ya kumteua mwingine isimame.
Kwa maana hiyo saizi kiti hakina mwenyewe.
Kwa maana hiyo saiti akina mwenyewe zaidi ya mteule ambaye na yeye amewekwa kwenye mabano mpaka litakapokuwa limeisha shauri hili.
Nimesikiliza hapa maoni ya wananchi, wana mitazamo tofauti kwamba wengine wanasema alistahili, wengine wanasema kwamba ni kweli kwa sababu alihujumu serikali, lakini bunge linatupa sura tofauti kwa kura 100, 100% ndio Gachagua aondoke. Hii ina tafsiri gani?
Na ndio maana kuna vyombo hivi viwili vyote kwamba kuna bunge alafu kuna seneti. Ujue kwamba katika jicho la kisiasa si wote wataona hivyo, na katika mambo haya si kasheshe ya kila mmoja. Swala la Gachagua sio kasheshe ya kila mmoja. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wanaokubali na kuna wanaomkataa. Ukiangalia kura zilizopigwa na seneti jana juu ya yale mashtaka 11, ni mashtaka matano tu yaliyomdhibitisha kwamba ana hatia. Lakini kwa upande wa utetezi waliokuwa wanasema hapana, hoja hii aendelee kuwa makamu wa rais, 7. Kwa hiyo unaweza ukaona sita ndio imepita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna uvutano wa kutosha ambao unaonyesha hicho wanachokisema kwamba watu wana hisia tofauti, wana maono tofauti, na hivyo basi ndicho kinachoendelea mpaka sasa.
Itakuwaje kama atashinda rufaa yake?
Kama atashinda rufaa yake, manake anarudishwa ofisini kama makamu wa rais aliye halali.
Kwa hiyo profesa atakuwa ameonja kidogo.
Sasa hiyo ndio tuseme faida za siasa na hasara zake. Kwa hiyo tusubiri tuone itakavyokuwa kulingana na hii.
Lakini hapo hapo kitendo cha kwamba una siku 7 za kumteua naibu rais mpya ukiwa kama rais kwa mujibu wa katiba ilivyomtaka hivyo Ruto, lakini yeye asubuhi yake tu baada ya kuondolewa tayari ana jina lake, ina maana alikuwa ameshaandaa.
Ndio. Tuseme kwanza huyu naibu ambaye amependekezwa, mteule huyu, amekuwa ndani ya siasa za Kenya kwa muda mrefu, amekuwa wakili wa Rais William Ruto kipindi kile cha ICC. Kuna kipindi ambacho ule uchaguzi mwaka 2008 ulileta vurugu 2013, walituhumiwa na hii tunaita mahakama ya haki za binadamu, nadhani hiyo ICC. Kwa hiyo alikuwa ni wakili wake. Lakini pili, ndiye katika mwaka 2022 alipokuwa anaingia madarakani Rais Ruto, lililokuwa pendekezo, yani ndio ilikuwa hisia kwamba atakuwa makamu wa rais. Kwa hiyo kuna hesabu pale ilicheza, Rigathi Gachagua ndo akawa amepitishwa kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo kumbe si kitu cha kwenda kutafuta sana kwamba kilikuwa wapi. Lakini pili, yuko ndani ya muda, maana hizi siku 7 wanazozitoa tafsiri yake ni kwamba kama kuna mambo kama haya ya kuwekewa pingamizi, ya kufanya hiki na kile, kifanyike ndani ya siku 7. Kwa hiyo katiba imetengeneza tuseme imetengeneza framework ya kwamba mambo yote yaishe ndani ya muda uliopangwa. Kwa hiyo wasiende nje ya katiba. Kwa hiyo yeye kutoa jina mapema ni moja ya faida kwa yule ambaye anapeleka Anapeleka pingamizi, kwa sababu litaisha ndani ya muda wa siku 7, litaisha ndani ya muda wa siku 14, litaisha ndani ya siku 60. Ikisha zidi hapo watakuwa wamevunja katiba wote, na hilo jambo linaweza likawa gumu kutoka hapo.
Patenus, demokrasia ni pana. Natamani kujua ikiwa Gachagua atashinda rufaa yake kama ulivyosema atarudishwa ofisini, lakini je, anaweza akarudi kushitaki kwa kusema kwamba labda alichafuliwa kutokana na mashtaka yote ambayo alifunguliwa?
Sasa hayo ni maamuzi yake na wanasheria wake kipindi hicho, kwamba anaweza akaamua akiona kwamba kweli kuna vitu ambavyo anataka afanye itakuwa. Lakini pili, kitendo cha kurudishwa kitakuwa tayari kimemsafisha. Kwa hiyo akianza tena kurudi mahakamani kwa ajili ya kuwashtaki baadhi ya watu au taasisi, nafikiri atakuwa anafanya vita dhidi ya Kenya, nchi nzima, dhidi ya wananchi wa Kenya, kwa sababu mahakama kama zitamrudisha ni kwamba ni watu wa Kenya waliomrudisha madarakani, sio wengine. Ndio tafsiri, kwa sababu mahakama ni ya Kenya na inasimamiwa na Wakenya na ipo kwa mujibu wa sheria.
Tangu ili fukuto limeanza, tunaona mahakama, bunge la seneti, bunge la lile jingine.
Ndio.
Wananchi wana sehemu gani ya kutoa maoni yao kuhusu kuondolewa kwa naibu rais?
Sasa hii na yenyewe inahitaji ufundi kidogo. Ukisoma kifungu cha 118 kinasema katika shughuli zote za kumuondoa au kumuingiza mtu lazima wananchi wahusike. Lakini pili, wananchi wanahusikaje katika utawala wa kidemokrasia? Wametengeneza wawakilishi katika ngazi ya wabunge katika bunge la taifa, wawakilishi katika ngazi ya seneti, bunge la seneti na taasisi zinginezo. Sasa kitendo cha kwenda kuchukua maoni ya kawaida, hiyo inaweza ikawa ni utaratibu tu wa kawaida, lakini hao wakishaamua, manake wameamua kwa mujibu wa mahitaji ya watu wanao wawakilisha. Na ndio maana hata upigaji kura ulikuwa unaenda kwa kaunti hizo ambazo zilikuwa zinawakilishwa. Kwa hiyo kama labda tuseme hilo ni mojawapo na linaweza likawa la kinadharia, kwa sababu ukisoma katiba yenyewe inasema mamlaka yanatoka kwa watu. Sasa ni mamlaka gani? Ni ya vyombo hivyo vilivyopo, sheria kwa ujumla na kadhalika. Sasa sisi hapa nafikiri tunachokizungumza kwa karibu ni kuja kwa watu mmoja mmoja, jambo ambalo linaweza likawa na tafsiri ngumu sana. Na ndio maana tukaondoa ule utaratibu ambao ulikuwa unaitwa demokrasia moja kwa moja, direct democracy, iliondoka. Tukawa na representative kutokana na kwamba watu ni wengi sasa, sio wawili kama ilivyokuwa inafanyika enzi zile. Mngeweza kupiga vingoma watu wote wakakusanyika na ya mambo yakaishia hapo.
Yeah.
Lakini sasa hivi tuna watu zaidi ya milioni 60, milioni 40, huwezi ukawakusanya eneo moja ukafanya hivyo. Ndio maana zimewekwa hizo taratibu.
Lakini saa hizi teknolojia imekuwa, si inawezekana hata kusema labda tupige kura kwa njia ya mtandao ama kuwe na kura ya wazi, yaani mchakato fulani wa chapchapu ambao
Nilijua hoja ya kijenzi itajitokeza ya namna hiyo, kwa sababu ni watu wa mitandao.
Ndio.
Kama utaratibu utakuwa umewekwa na miundombinu ikawa imewekwa, wanaweza kufanya hivyo. Umeona hata ndani ya bunge la jana walikuwa wanapiga kielektroniki.
Ndio.
Kwa hiyo kama utaratibu huo umewekwa kisheria kwamba watu watafanya kazi hii, watatoa maoni yao kwa kupiga kura za kielektroniki na kaweka miundombinu, watafanya hivyo. Lakini kama hawajafikia hapo, basi ndiye inayoendelea ni halali bado.
Sarakasi hizi za siasa zinazoendelea Kenya zinaathiri vipi maendeleo?
Ndio.
Kwa sababu rais amechaguliwa kuwaletea watu maendeleo, bunge lipo kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Wapo sasa hivi focus yote imeelekezwa kuhusiana na Rigathi Gachagua.
Sasa neno hili maendeleo nafikiri tunabidi tulitafsiri kwa muktadha, kwa sababu kuna watu wanaweza wakadhani maendeleo ni kuleta hichi tunachokisema kwa ujumla kwamba kuwepo barabara, kuwepo sijui maji na kadhalika. Lakini na hili wakalisahau kwamba ni sehemu ya maendeleo, kwamba tuwe na taasisi safi zinazohudumia watu bila upendeleo, zinazohudumia watu bila kuiba, kwa maana ya utawala bora.
Kwa maana utawala bora.
Na ndio maana utawala bora usipokuwepo, maji tunayoyasema hayataonekana. Kwa hiyo kumbe swala la maendeleo ni pana sana, na picha tulionayo walio wengi tunafikiri maendeleo ni vitu na si katika mchakato kama huo. Lakini nauona ni mchakato wa kimaendeleo, ni mchakato ambao unatoa taswira pana kwamba kumbe tunaweza tukawa na watu wazuri, watu wasafi watakaohakikisha zinatolewa huduma bila kujibakiza. Na ndio maana wanasema kwamba walikuwa wanamtuhumu Na shtaka ambalo limedhibitika kwamba alikuwa na hisia na kuongoza kwa njia za kikabila. Alikuwa anataka kufanya jambo la aina hiyo kwamba maendeleo yapelekwe sehemu ya mlima peke yao huku asiende. Ni moja ya shtaka lililoleta gumzo sana na lilipita kwa kura 53. Mingine ni kwamba kutoheshimu taasisi na kadhalika. Kwa hiyo mambo ya aina hiyo tusipokuwa tumeyajenga na kuyaona kwa upana wake, tunaweza tukafikiri ni upotezaji wa muda, lakini kumbe ni utaratibu ambao unastahili.
Zinapokuja comments za hawa ni watu ambao wanaongea mitandaoni kwamba kwa sababu kuna mtu aliuliza kwenye mitandao akasema, unajifunza nini kwenye hiki kinachoendelea Kenya kupitia Rigathi Gachagua?
Ndio.
Kuna comment moja nilisoma, mtu akasema ile 48 laws of power, akasema ile ya kumheshimu master wako, never outshine your master. Unadhani ina mahusiano gani zoezi hili yeye na Ruto?
Kuna hisia kwamba yawezekana Mheshimiwa Rais yuko nyuma ya hili. Hiyo ndiko inakotokea kwamba ampendi, anatoka hivyo, lakini kwa mjibu wa sheria na taratibu zilizofanywa jana hatukuona katika mashtaka 11 yanayosema kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri tujikite katika hoja na mashtaka yale ambayo yaliletwa. Katika mashtaka hayo, moja ilikuwa ni ile ya nguvu ya rais kwamba anakiuka, anaandamine hiyo nguvu ya rais, haioni na kadhalika, na hilo shtaka limepita hivyo. Kwa hiyo nadhani tujikite kwenye mambo ya aina hiyo, lakini nasema kwamba ukiangalia serikali ya Mheshimiwa Ruto ilivyoingia madarakani imegubikwa na vurugu za aina hii. Ilivyoingia madarakani kwa mara ya kwanza walipelekwa kotini. Koti ikawa imeamuru kama mnavyoona, akaendelea. Haijatokea, haijapita, kukawepo maandamano madogo, yalikuwepo maandamano madogo. Haikuishia, ambayo yalikuwa yanaongozwa na wakina Raila na kadhalika. Wakakaa mezani wakayamaliza kwa namna walivyoyamaliza. Ilikuwa imetoka kwenye upande wa ODM na wengine. Hawajamaliza hilo, kukawepo kupinga huu mswada mnaouona wa fedha ambao ulileta maandamano makubwa ya kijenzi, ya kihistoria.
Wa fedha. Ya kihistoria.
Sasa leo tunazungumza kumuondoa madarakani naibu rais.
Naibu rais.
Sasa hili linatoa picha gani? Kwamba serikali hii si salama. Kama kweli kile cha unachokisema don't outshine your master akipo, kama akipo hicho, basi wajipange vizuri, mambo yanaweza yakawa magumu sana huko mbeleni.
I say. Na tunajifunza nini labda sisi watu wengine wa majirani kama sisi Tanzania na nchi nyingine za Afrika labda pengine?
Naona kuna mambo kama makuu mawili kwa upande wangu. La kwanza, utawala wa sheria. Hilo la kwanza, kwamba watu wakisimamia sheria vizuri bila kuangalia kulia wala kushoto na kwa upendeleo, wanaweza wakafika mbali. Lakini la pili, kuwa na sheria nzuri. Kenya kilichowafikisha hapa ni katiba. Katiba walionayo ni katiba nzuri na imehakikisha kwamba imetengeneza taasisi, imetengeneza watu wa kuzisimamia bila kuangalia kulia wala kushoto. Ukiangalia utaratibu wote ulivyokwenda, unajisikia fahari fulani kwamba hata taifa lililoko Afrika, katika mataifa haya ya Afrika linaweza kusimama na likamuondoa naibu rais aliyoko kwenye kiti, sio aliyetoka, aliyoko kwenye kiti. Ni somo kubwa sana kwa serikali zingine na kwa watu kwa ujumla. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kujitahidi kuliangalia hilo. Lakini jingine ambalo ni la mwisho ni utu ambao umeonyeshwa na mahakama. Mtu huyu tulisema jana alishindwa hata kuingia kujitetea, akawa mgonjwa.
Mgonjwa ya.
Leo hii mambo yalikuwa yanaendelea, lakini mahakama ikaonyesha utu, hapana, tusubirie. Alafu tarehe 24 tuendelee. Kwa hiyo hii misingi ya utu, sheria hatuwezi tukaikwepa kama tunahitaji ustawi wa watu.
Paternus, asante sana. Mara zote umekuwa ukija hapa unatupa vitu vipya na unatusaidia kuelewa zaidi siasa za Afrika kwa mapana zaidi. Asante sana kwa kuja nyumbani na tunatumaini utaendelea kuja.
Asante. Hapa nyumbani ni nyumbani, kwa hiyo
Ndio.
Kabisa.
ushukuriwe kuja nyumbani.
Kabisa.
Subiri tu kwanza.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.